Ni lazima watoto hawa wafundishwe, na shule zetu zimekosa ile morals authority, kwa sababu morals ni inahusiana pamoja na jinsi ambavyo mtoto anachokisikiliza na kukiweza anachokula, anachokunywa, anachokisikiliza. Moral au maadili ni kitu kipana, kina wigo mpana sana, lakini shule nyingi zimekuwa zikiconcentrate zaidi na academic, mambo tu ya moja jumlisha moja, ambayo sasa matokeo yake ndio haya ambayo tunayaona, ikiwepo pamoja na shule hii ambayo ni victim, nikiwa na maana shule ya Boabob. Ni vyema mchukue hatua ya kuanza sasa kufanya marekebisho kuanzia katika mahafali, katika sherehe, lakini pia kuweza kuwepo na somo la maadili ambalo litawasaidia watoto hawa kuweza kujijua, kujitambua wao ni akina nani, kuweza kujua miili yao ina thamani kiasi gani, kwamba kama mwili wako unaweza ukaonwa na watu maelfu na elfu, ina maana tayari wewe hauna nini, hauna thamani. Thamani ya mtoto sio kuweza kufaulu, thamani ya mtoto ni pamoja na maadili, na hii ni eneo ambalo mashule mengi hayafanyi, na elimu isiyokuwa na maadili, hiyo elimu imeoza, hiyo elimu imekufa. Elimu lazima iwe na maadili. Pasipo maadili hatuna kitu kama taifa. Maadili ndiyo backbone, ndiyo uti wa mgongo wa taifa. Kwa hiyo kama tunaweza tukafundisha watoto lakini tusiwapatie maadili, na najua mtasema kwamba tunawafundisha maadili, lakini sio kweli. Kwa sababu gani? Kwa sababu hata mahafali, hapa siongelei shule ya Boabob tu, hapa naongelea mashule karibia yote. Kwenye mahafali, jinsi watoto wanavyocheza, jinsi ambavyo wanavyofanya kwenye zile sherehe mbalimbali, utagundua kabisa kwamba kuna kitu ambacho kimekosekana. Mavazi ambayo watoto wanavaa, utagundua kabisa kwamba kuna kitu ambacho kimekosekana. Kwa hiyo niseme hivi, pamoja na pole ambazo nimetoa kwa walengwa wote, lakini tuna nafasi na tuna sehemu ya kufanya, na nimeongelea kipande kidogo tu ambacho ni muziki. Kiuhalisia muziki is everything. Sisi miili yetu yenyewe yote ni muziki, yaani moyo wetu unaenda kwa rhythm ya music. Huwezi ukatoa maisha mwanadamu na muziki. Muziki unagusa sehemu kubwa sana ya maadili ya mtoto. Hebu fikiria jambo moja, kama wale watoto wangekuwa wanaimba tenzi za rohoni siku ya mahafali, maana si wanamshukuru Mungu, maana ni Mungu ameweza kuwavusha mpaka wakaweza kufaulu kufika mwisho, either ni kama ni form 4, form 6 na kadhalika. Nafikiri ingekuwa ni jambo zuri sana. Ni nini ambacho kingetokea? Wasingefurahia maisha, wasingekuwa na furaha, kwani furaha ni mpaka zipigwe nyimbo za ngono? Naongea hivi kwa heshima na tahadhima. Ni vizuri kama tunataka kweli tuwe wawazi, kama tunataka kweli tuwe watu ambao tunatenda haki, basi tuanze kutenda haki kwa kuwafundisha watoto, tuanze kutenda haki kwa kuto kuruhusu aina za muziki. Maana muziki ni neno ambalo limetoka katika neno la Kigiriki lilikuwa linamaanisha muse. Muse maana yake is to think. Kwa hiyo music is thinking. Unapoona muziki hii ya Bongo Flava inaongelea ni ngono kutoka asubuhi mpaka jioni, ina maana kwamba hawa wana muziki wenyewe wanachofikiria ni ngono kwa asilimia zote. Unapoona hii muziki ya Bongo Flava kwa asilimia kubwa inaongelea habari za mahusiano, ina maana kwamba wanachofikiria ni mahusiano, kwa sababu huwezi ukazalisha muziki ambao haujaufikiria. Maana ya music ni muse. Muse ni kutafakari, deep thinking. Kuna kitu ambacho tumeaminishwa ambacho nataka sasa tuweze kuconnect na yale maelezo ambayo nimetoka kuongea hapo mwanzo, kwamba tatizo ni pia kwenye institution zetu ama taasisi zetu, nikiwa na maana kwamba mashule yetu, yaani mashule yetu yanafanya vitu ambavyo by product vinapelekea watoto kufanya hayo walioyafanya, pamoja kwamba nia zao zinaweza zikawa ni nia nzuri, lakini kinachotokea kwa uhalisia ndicho hicho ambacho wanakifanya. Yaani ni sawa sana kumchukua binti akiwa yuko beach na hajavaa nguo, maana wakiwa beach mimi wanasema zile sio nguo, wanakuwa kwa uchi kabisa, na yule binti yuko comfortable kabisa pale kuonekana katika muonekano ule, hana shida kabisa, yaani yuko radhi aonekane na watu maelfu pale beach. Lakini binti huyo huyo ukamtoa vile alivyo, ukampeleka labda mtaa wa pili ambako labda hakuna hata watu wengi kama waliopo kule beach, atakimbia, ataonekana amedhalilika na anaweza hata akakushtaki kwamba umemdhalilisha. Lakini anapokuwa beach haoni kama yeye anajidhalilisha. Kwa hiyo kuna shida ya kufikiria, kuna shida ya ubongo, kuna shida ya akili somewhere. Yaani kwamba Kuwa uchi beach it's okay, ila kuwa uchi mtaani is not okay. Na hilo hilo naweza kaongea pia kwamba ni binti huyo huyo akiwa hapa Kariakoo anaweza hata akashtakiwa au akiwa Posta kwamba umekuwa uchi. Swali linakuja, kwani ukiwa beach unakuwa hauko uchi? Kwani beach ni privacy? Yani of course hata kwa nyumbani kwako unaweza kuwa hauna nguo, lakini point yangu kwamba uko nyumbani kwako, ndani mwako hakuna mtu mwingine anayefanyaje, anayeweza kukuona. Kwa hiyo utagundua kwamba kuna shida fulani ya kimtazamo ambayo ni shida ya akili. Ndio maana nasema kwamba kuna shida pia ya mifumo yetu ya elimu. Ni mifumo ambayo haitufanyi tuweze kutafakari na kufikiria. Yaani leo hii mtoto anacheza katika mijongeo ya sex. Ngoja niongee kitu kimoja. Miziki yote hii ya Bongo Flava ni miziki ya shetani. Ni miziki ambayo inamfanya mtu aweze kucheza, ni miziki ya ngono, niseme hivyo. Yaani ngono to the maximum. Yaani midundo ile na milindimo ile ni inapelekea mijongeo ya ngono. Sasa mtoto anapocheza atacheza katika ngono, na hata zile staili ambazo wanazicheza ni staili ambazo wanakuwa wameshaziona katika video za hao wasanii wetu. Sasa mtoto huyo akienda na kupractice hiki hicho alichokifanya chumbani, sasa akiwa peke yake labda na wenzake, they having fun kama ambavyo wanasema, tayari watoto hawa wanakuwa tena ni victim of circumstance. Kwa nini? Wakati walichokifanya ni kile kile ambacho kimefanyika katika halaiki, walichokifanya ni kile kile ambacho wamekuwa wakihubiriwa kila siku. Labda kosa linaweza kuwa kwamba sasa wamevua nguo, lakini kiuhalisia hata walivyovaa nguo walichokifanya ni kile kile. Yaani ukimute muziki na kuangalia zile staili wanazozifanya ni staili za ngono kwa 100%, lakini tumejitoa ufahamu, na zinapotokea video kama hizi, sisi tunakuwa wa kwanza kuwafanya watoto waweze kuwa victim wa kile walichokifanya. Kumbe ni sisi ambao wazazi, guardians na taasisi na kadhalika tumekuwa ni sehemu ya kutengeneza kizazi hiki sasa ambacho kinaenda kufanya mambo hayo ya aibu na ya ovyo kabisa. Wito wangu kwa wazazi, wito wangu kwa shule na taasisi ni kwamba ni lazima kwanza turudishe maadili. Tunarudisha vipi maadili? Ni lazima watoto hao wafundishwe. Wazazi lazima mtengeneze ibada katika manyumba yenu, lazima muwaadibishe watoto katika Mungu, kwa sababu hata leo hii ukamwadhibu huyo mtoto, let's say ukamchapa, ukamvunja mkono, hautakuwa umemsaidia huyo mtoto, hautakuwa umemfanya aweze kuelewa kwamba kile alichokifanya sio sahihi. The best and the only way ni kumpeleka mtoto kwa Mungu, na kumpeleka mtoto kwa Mungu ndiko kwenye maadili. Kwa hiyo mtoto hawezi akasikiza wimbo wa Diamond ama akasikiza nyimbo si ya Harmonize au kusikiza mziki wote ule wa kidunia, alafu ukategemea mtoto awe ni product ya mziki wa tenzi au hymn, tenzi za rohoni au hymns. Sisi ni product, sisi ni bidhaa ya kile ambacho tunakula, tunakunywa, tunasikia. Kwa watoto hawa waliocheza ile michezo wakiwa wako uchi ni bidhaa, yani ile ni product ya kile ambacho kilishapandwa katika mioyo yao kwa muda mrefu. Ndio maana nilianza kwanza kwa wazazi, taasisi na Watanzania kwa ujumla. Kama kweli tunataka mabadiliko, ni lazima tuanze kufanya mabadiliko kwanza kwa kuto kusikiliza, kuto kuiruhusu hii miziki ingie majumbani mwetu, katika sherehe zetu, katika birthday zetu. Ina maana kwa kufanya hivyo tutaweza kuwasaidia watoto hao. Lakini kama tutaendelea kusikiliza miziki hii, kumbuka kwamba music is amusing, music is thinking. Neno muziki kama nilivyosema limetoka katika neno la Kigiriki likiwa linamaanisha muse. To muse is to think. Kwa hiyo kama muziki ambao tunausikiliza unatufanya tutafakari, to muse katika ngono, watoto wanapokuja kuwa product ya ngono, tusiwalaumu, tusiwalaumu kabisa. Kwa hiyo kama tunataka tutue mabadiliko, tuanze kuanzia kwa kile wanachokisikiliza. Ni kweli najua utaniambia kwamba kuna vitu vingi na hata mimi nakubaliana na hivyo, lakini pia katika hivyo vingi kimojawapo kikubwa ni muziki. Hata mimi nakubaliana kuna movies, kuna series, kuna mambo ni mengi, lakini cha kwanza pia ni pamoja na muziki. Kwa hiyo ingekuwa vyema wazazi, badala ya kupanic na shule hiyo iliyotajwa hapo, badala ya kupanic muanze kukaa chini na kutafakari ni wapi ambako mmekosea. Na mimi nakwambia tu kwa kifupi tu, mmekosea katika mziki. Ni Nimekuwa nikiendelea kukitangaza kitabu hiki ambacho nimekiandika mimi mwenyewe, kama unavyokiona hapa, na ukikihitaji mzazi kinakusaidia sana kwa malezi ya mtoto, kwa sababu kinaongelea muziki katika muktadha mpana sana. Kitabu hiki kinaongelea jinsi ambavyo muziki una athari kubwa sana sana katika tabia, katika afya ya mwili, katika afya ya roho kwa mtoto wako, hata kwako wewe pia. Na moja ya vitu ambavyo nimeviongea katika kitabu hiki ni exact ambacho kimetokea, jinsi ambavyo maadili yamezidi kushuka kutokana na nini? Kutokana na muziki. Yaani muziki ndio sehemu kubwa inayomeng'enyua maadili. Maadili hayaathiri muziki, ila muziki unaathiri maadili. Kwa hiyo hiki kitabu hiki ambacho kinaitwa Juu Zaidi ya Mbingu, Chini Zaidi ya Kuzimu, ni kitabu ambacho kinaweza kukubariki na kukusaidia kwa malezi ya mtoto wako, na ukitaka unaweza ukaniona inbox. Ninachojaribu kuongea hapa ni nini? Ni kwamba hiki ambacho mimi nimekiona kimekuwa ni reflection ya kile ambacho nimekuwa nikikiongea muda mwingi sana. Mimi ni mmoja kati ya wadau wa vijana na nimekuwa nikidili na vijana kwa muda mrefu, kwa vijana wa vyuo, vijana wa shule na kadhalika. Kwa hiyo ni mmoja ya watu ambao pia nimeguswa na hiki kitu ambacho kimeendelea katika mitandao na ambacho kinaendelea katika mtandao. Kwa hiyo sijafurahishwa kwacho, lakini ninachojua ni kwamba pamoja na kwamba hawa watoto wana nafasi na wao pia ya kuweza kujua walichokifanya hakiko sahihi, lakini wazazi wa watoto hao wana sehemu na wao pia kuweza kujitafakari, na watajua wakijitafakari wakiwa wawazi kabisa, kuna sehemu ambayo hawajakwenda vizuri. Lakini pia taasisi, nikiwa na maana shule, ikiwepo shule hiyo ambayo watoto hao wametoka katika hiyo shule ya Boabob, na wenyewe wana nafasi ya kuweza kujitafakari. Lakini sio tu shule ya Boabob, shule zote zina nafasi ya kuweza kujitafakari na kuweza kujua na kuchukua hatua. Kiukweli miziki hii, narudia tena, miziki hii ya rock and roll, miziki hii ya bongo flava ama piano ambayo ndio imepigwa hii, ama piano ambayo ndio zinapigwa, zote hizi ni miziki ambayo inaharibu akili. Ni miziki ambayo ikipigwa mtu anaweza akafanya jambo lolote. Ni miziki ambayo iko sawa, tena ni zaidi ya madawa ya kulevya. Yaani ina maana kwamba mtu anayepiga miziki hii au anayesikiza miziki hii anaweza akafanya jambo lolote sawa sawa na yule mtu aliyeelewa na zaidi ya mtu aliyeelewa kwa madawa ya kulevya au pombe. Kwa hiyo watoto hawa waliposikiza miziki hii wakawa excited, they did what they did. Ni kwa sababu gani? Kwa sababu ya effect ya muziki. Kwa hiyo natamani sana video hii iweze kuwafikia wote walengwa, na natamani sana muweze kuona kitabu hiki, kitaweza kuwasaidia kwa sababu kina ujumbe madhubuti na mahususi kwa generation hii, kwa kizazi hiki ambacho ni kizazi kilichopotoka na kinaenda kupotoka. Na tusipokisaidia, tusiposimama na kukisaidia, ina maana kwamba miaka 5 10 ijayo sijajua tutakuwepo na kizazi gani kama dunia itaendelea kuwa kuishi, maana hata dunia yenyewe hii inaonekana kabisa kwamba inakwenda kumalizika. Kwa hiyo watoto wanapokuja kufanya ngono, watoto wanapokuja kufanya sasa product ya kile ambacho wamekionyesha wakiwa katika uwazi, nani wa kulaumiwa? Tusiwalaumu watoto hawa. Hebu tufanye sehemu yetu, hebu tufanye kama wazazi, guardians na institutions mbalimbali, tufanye sehemu yetu. Tukifanya sehemu yetu kwa 100%, tutakuwa na uwezo wa kusimama na kusema kwamba hapa au hiki kilichofanyika hakikuwa sawa. Kama hatujafanya sehemu yetu, naomba tusio wa kwanza kunyoosha vidole. Miziki hii tuanze kuitoa katika majumba yetu, isisikilizwe katika mashule yetu. Hapo tutakuwa na sehemu ya kusema kwamba tumefanya sehemu yetu, na watoto kama watoto wakaamua kufanya yale au machaguzi yale ambayo wameweza kuyafanya. Na hata video moja tumetoka kuangalia hivi karibuni inayoonyesha mwanamuziki mmoja alipeleka gari kwa mama yake na mama yake amekataa kabisa, akasema kwamba hii ni muziki, hii ni shetani, sitaki, it has nothing to do with me. Kwa hiyo utagundua kabisa kwamba hii miziki ina shida. Kwa kama ina shida, sisi ndio tuliokaribisha huyu nyoka na sasa ametugonga, tunakuwa wa kwanza kwanza kulalamika. Kwa kabla tujalalamika, hebu twende kuangalia source na jinsi gani tunaweza tukafanya marekebisho ya miziki hii. Lakini miziki hii kwa ujumla yote ya rock and roll inatayarisha hata jamii ya watoto ambao watakuwa Ni mashoga, watoto wenye kufanya mapenzi ya jinsia moja, ni the same music. Na ndio maana ni miziki hii ambayo inawafanya watoto sasa hivi wavae nguo za kiume, watoto wa kiume wanavaa nguo za kike na watoto wa kike wanavaa nguo za kiume. Hii ni confusion ambayo inatokana na nini? Na muziki huu huu. Kwa naamini kwamba video hii italeta impact japo kidogo kwa wewe mzazi, kwa wewe mwenye taasisi, sio tu ile Boabob, lakini taasisi zote ambazo zinadili na watoto, maana mnadili na taifa la kesho, mnadili na taifa ambalo litakuwa ni kioo sasa cha jamii. Maana miaka 20, miaka 30 ijayo sisi tutakuwa generation yetu ndio imeshaondoka. Sasa hii generation inayokuja kama hatutasimama kuongea, ni nini ambacho kitatokea? Kwa hiyo naamini video hii ambayo inamtia moyo kila mtu katika nafasi yake, awe ni mzazi, iwe ni taasisi, iwe ni mtu binafsi, kuweza kufanya sehemu yake. Na sisi wote as long as uko kwenye umri wa kuwa na mtoto, wewe ni baba, wewe ni mama. As long as uko katika umri wa kwamba unaweza ukazaa, wewe ni baba, wewe ni mama. Kwa hiyo kila mtoto ni mtoto wako. Kila mtoto, yani wewe ni sehemu ya mtoto, yani ni sehemu ya mzazi. Kwa hiyo una jukumu la kuumia, una jukumu la take responsibility kwa mtoto yoyote ambaye anafanya kitu ambacho kiko tofauti. Hata kama huna uwezo wa kuwa na mtoto, lakini anaweza kaa ni kakako, anaweza kaa ni dadako, anaweza kaa ni mdogo wako, anaweza kaa ni mjomba wako, anaweza kaa labda ni babu, anaweza kaa labda tunaita mjukuu samani, anaweza kaa ni mjukuu wa kike au mjukuu wa kiume. Kwa hiyo kila mtu katika jamii akichukua hiyo notion itaweza kumsaidia kuweza kujua kwamba na yeye ana responsibility, hata kama wale watoto waliofanya hizo video, hata kama ni watoto wa kabila, hata sio kabila lake, lakini as long as uko katika jamii, wewe ni Mtanzania, naamini kabisa kwamba lazima uguswe na unaguswa, kwa sababu na wewe ni mzazi.